Suala la mwingiliano baina ya maendeleo pamoja na mazingira ni swala ambalo ni mdahalo ambao umekuwepo, na sio mdahalo tu kwa maana ya mdahalo, ni swala ambalo ni kweli lipo, kwa sababu kama ambavyo tu katika ngazi ya dunia tunaona kwamba maendeleo ya kasi ya binadamu yamepelekea uharibifu wa kiasi kikubwa wa mazingira, ikiwemo haya mabadiliko ya tabianchi ambayo tunakabiliana nayo sasa. Ina maana hata sisi Tanzania, kadiri tunavyotaka kufanya shughuli ambazo zitatuletea maendeleo yetu kuanzia kipato cha kaya mpaka kipato cha kitaifa, lazima tuzingatie, tuangalie kwamba mbinu tunazozitumia haziwi na athari hasi katika mazingira yetu au kuongeza tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Na hili limekuwa ni eneo mojawapo ambalo limeleta tafrani sana ndani ya nchi, lakini pia na kimataifa. Ndani ya nchi tunafahamu namna ambavyo kwa mfano serikali katika jitihada za kuhifadhi mazingira huwa inafikia mahali watu wa maeneo fulani wanaondolewa ili kuweza kuhifadhi yale maeneo kwa sababu za kimazingira. Watu wa Ngorongoro hivi karibuni kwa mfano, kuongezeka kwa idadi pale, serikali inasema kwamba wanaharibu mazingira na kadhalika. Lakini tukija katika ngazi za kimataifa, nchi zilizoendelea zimekuwa zikitulaumu, na hii ilikuwa ni mjadala zaidi katika miaka 20 iliyopita, kwamba sisi ambao tuko katika nchi zinazoendelea basi tuhakikishe kwamba maendeleo yetu hayasababishi matatizo zaidi katika mazingira. Hiyo ililetea hali ya kutokuelewana baina ya hizi pande mbili za dunia, nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea, kwamba kwa nini wao walichafua mazingira, waliharibu mazingira na kupelekea mabadiliko ya tabia nchi, halafu sasa hivi watuzuie sisi kuweza kufanya hizo shughuli wakati watu wetu wanahitaji chakula, tunahitaji nishati, tunahitaji mahitaji mengine mengi tu ambayo ndio pamoja na kwamba yanasababisha athari kwenye mazingira, lakini hatuwezi tukasema kwamba kizazi chetu sasa hivi kife ili kupisha kizazi cha wenzetu ambao wako nchi zilizoendelea waweze kuendelea kuishi vizuri kwa sisi kuto kufanya vitu ambavyo vitatusababishia kutuletea maendeleo. Huo mjadala ulikuwepo, kuto kukubaliana baina ya hizo pande mbili ndo kukapelekea kadiri miaka ilivyokuwa inaenda na kuweza kufikia makubaliano hasa katika ngazi za kimataifa kwamba basi lile jukumu la kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi wapewe zaidi wale ambao wana uwezo na ndio walisababisha hili tatizo kuliko sisi ambao tunatokea katika nchi ambazo hatusababishi tatizo kwa kiasi kikubwa, lakini sisi ndio ambao tunaathirika zaidi. Kwa hiyo ikapelekea kwa mfano katika jumuiya ya kimataifa kuna ile jumuiya ambayo inajulikana kama UNFCCC, United Nations Framework Convention, framework ya kudili na masuala ya kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuja na mbinu ambazo zitatumika kwa nchi zinazoendelea na ambazo zitatumika katika nchi ambazo zilizoendelea. Mojawapo ilikuwa inaitwa ni Clean Development Mechanism, CDM, yani maendeleo ambayo ni safi katika muktadha wa mazingira. Na maendeleo haya ni kwa mfano badala ya kutumia balbu hizi za taa ambazo zinatumia nishati nyingi, kuwezeshwa kuweza kutumia balbu ambazo hazitumii nishati nyingi, na kunakuwa na utaratibu wa zile nchi ambazo zinatumia mfumo huo mpya kuweza kufidiwa kwa kuacha kutumia ile teknolojia ambayo ni haribifu, teknolojia ambayo yenye athari kwenye mazingira, watakapotumia teknolojia ambayo ni safi zaidi, kuweza kufidiwa kifedha kutokana na kiasi ambacho kimepimwa cha hewa ukaa ambacho kimezuiwa kwenda kwenye anga kwa sababu ya kutumia hii teknolojia ambayo ni safi, na kwamba ni jukumu la nchi zilizoendelea kuzisaidia nchi zinazoendelea kuweza kutumia hizo teknolojia ama mifumo ambayo haitakuwa na athari hasi katika mazingira. Eneo jingine ilikuwa ni katika kupunguza na kuzuia hewa ukaa itokanayo na ukataji wa misitu, ukataji wa miti na misitu. Miradi ile ambayo kwa Tanzania ilijulikana kwa jina la Mkuhumi ilifanyiwa majaribio na ikaonyesha uwezekano wa kuchangia katika maendeleo na maisha ya watu katika maeneo yetu, Katika nchi zinazoendelea, lakini vile vile kuchangia katika kupunguza kiasi cha hewa ukaa ambacho kinazalishwa. Kwa hiyo malumbano haya baina ya mazingira na maendeleo yamekuwepo, lakini kumekuwa na mbinu tofauti tofauti ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba tunaendelea, tunaboresha maisha yetu bila kuchafua mazingira, na sisi tunakuwa katika nafasi ya kuweza wanasema kwamba kuchukua ile fursa, badala ya kurudia makosa ya wenzetu, tunajifunza kutokana na makosa yao na kutumia zile teknolojia kadiri zilivyo ambavyo ziko sasa, na tuweze kuepusha matatizo kwenye mazingira. Lakini kuna changamoto, na sio kwamba haya masuala yanafanyika kiurahisi tu, kwa sababu kwa mfano Tanzania tuna makaa ya mawe, na hivi karibuni nadhani watu wanaweza kawa wanafahamu kwamba nchi za Ulaya wanataka kuzuia, sikumbuki ni mwaka gani hasa, nadhani kuanzia mwaka 2027 kuendelea ndo wataanza kuleta hizo sera za kuzuia magari ambayo yanatumia petroli na diesel, badala yake wawe wanatumia magari yanayotumia nishati mbadala zaidi. Kama hiyo itafanyika, ina maana sisi gesi yetu asilia, makaa ya mawe tunayoyazalisha, tutakosa soko, tutakosa wa kwenda kumuuzia. Sasa kusikia kwamba nchi zingine watazuia kuagiza kununua gesi asilia au makaa ya mawe, kunapelekea nchi ambazo zina hayo makaa ya mawe au zina mafuta asilia kuzalisha kwa wingi sasa hivi na kuuza kwa kuhofia kwamba baadaye utakosa wa kumuuzia. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa pamoja na kwamba kuna nia nzuri ya kuondokana na hizi teknolojia ambazo zinachafua mazingira, lakini kwa sababu za kiuchumi kuona kwamba sasa hii gesi na makaa ya mawe haya tutamuuzia nani, inapelekea yazalishwe mengi sasa hivi na kutumika kwa wingi na kuharibu mazingira, kiasi kwamba hata zile faida zitakazokuja kupatikana baadaye za kuachana nayo zikawa ni kidogo tofauti na hii athari ambayo imesukumwa kutokana na kusikia kwamba hakutakuwa na soko la wapi tutauza hayo makaa ya mawe. Lakini vile vile kingine ambacho naweza nikakizungumzia hapo ni kwamba kwenye huu mjadala wa mazingira na maendeleo umepelekea kuibua kitu kingine ambacho kampeni nyingine ambayo imekuwa ikiitwa ni kuangalia haya masuala ya mabadiliko ya tabianchi katika lenzi ya masuala ya haki na usawa ambayo inaitwa climate justice, kwamba mbinu zozote zinazotumika katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi zisipelekee athari hasi kwa jamii za watu katika maeneo tofauti duniani. Kama tunasema kwamba misitu isikatwe, tufahamu kwamba wanaokata ile misitu wanakata ile misitu kwa sababu wanahitaji kujikimu kimaisha, wanahitaji na wao kuishi, wanahitaji chakula na kadhalika. Je, tunapowaondoa kwa nguvu kutoka katika yale maeneo, tunawapa kitu gani mbadala? Wanaweza kweli kuishi maisha ambayo ni maisha yenye hadhi na stahiki kama binadamu, au tunawalazimisha kuishi maisha ambayo inasema hayana utu, hayana dignity, kwa sababu tu tunasema kwamba tunataka kutunza mazingira? Kwa hiyo hii field ya climate justice inatusaidia kuweza kuangalia mbinu tofauti tofauti ambazo zinatumika katika kukabiliana na masuala haya mabadiliko ya tabianchi ziweze kuhakikisha kwamba hazipelekei athari hasi kwa jamii tofauti tofauti duniani. Tusiseme tu tunataka kuhifadhi halafu tunaathiri maisha ya watu wengine. Hiyo inakuwa sio sawa, hatuwatendei haki wale watu katika ngazi ya nchi na pia katika ngazi ya kimataifa, kuangalia nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea. Hapo ndipo ambapo naweza kusema kwamba jamii ya kimataifa ndio iko kwa sasa, na kila mbinu yoyote ambayo inapendekezwa, pamoja na kuangaliwa kwamba itatatua vipi tatizo la mabadiliko ya tabianchi, itakuwa na faida gani kwenye mazingira na kadhalika, lakini imeshakuwa wazi sasa hivi kwamba ni lazima pia kuweza kuangalia itakuwa na athari gani kwa jamii za watu. Kama itakuwa na athari hasi, hata kama itakuwa na athari ambazo ni chanya kwenye mazingira, lazima iangaliwe tena upya ili isiathiri maisha ya watu.